Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Jeshi la polisi nchini linawashikilia watuhumiwa wanne wa uhalifu wa kutumia silaha za kivita aina ya Uzi gun ikiwa na magazini yenye risasi 23. Katika kuhakikisha jamii inawajali watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu, mwenyekiti wa halmashauri ya mji mdogo wa Bagamoyo Bwana Abdul Sharifu amezindua rasmi mfuko wao katika kata Miono wilayani Bagamoyo. Jeshi la polisi nchini linawashikilia watuhumiwa wanne wa uhalifu wa kutumia silaha za kivita aina ya Uzi gun ikiwa na magazini yenye risasi 23 pamoja na bomu moja la kurushwa kwa mkono. Msemaji wa jeshi la polisi nchini Bi Advera Senso amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Bi Senso ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kumfuatilia mtuhumiwa mwingine mwenye asili ya Kitusi anayedaiwa kuleta silaha hizo na sasa hivi ameenda kuleta mzigo mwingine nje ya nchi ya Tanzania.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2013 majira ya saa 1:30 usiku pale maeneo ya Beko Vingunguti pale Dar es Salaam hapa, majambazi sita walikurupushwa. Hawa majambazi sita walikuwa wanajiandaa kwenda kufanya uhalifu, lakini kabla hawajafikia ile hatua ya kwenda kufanya uhalifu, polisi tayari walishawatilia shaka na kuanza kuwafuatilia. Majambazi hayo yalikuwa na begi jeusi, kumbe ndani ya lile begi wameweka bomu la kurushwa kwa mkono. Lakini polisi waliwafuatilia na wale majambazi waliweza kutupa lile begi wakakimbia. Walipokimbia, polisi walichukua lile begi wakalifungua, ndo wakakuta hilo bomu ambalo limetengenezwa Urusi, kwa lugha ya kigeni tunaita Russian Defensive Hand Grenade. Kwa hiyo ile ni bomu la kurushwa kwa mkono, polisi waliweza kulichukua na lilikuwa bado halijalipuka. Kwa hiyo majambazi walikuwa wanajiandaa kwenda kufanya uhalifu mahali ambako walikuwa wenyewe wamepanga. Uchunguzi ulipoendelea, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne ambao walihusika katika kuwa na lile bomu. Na baada ya mahojiano zaidi ambayo jeshi la polisi limeyafanya, tumefanikiwa kupata bunduki moja aina ya Uzi gun yenye namba 11277 6 ikiwa na magazini yenye risasi 23. Lakini mbali na hapo, bado tunaendelea kumfuatilia mtuhumiwa mwenzao na wale majambazi wanne ambaye ana asili ya Kitusi. Huyu mwenzao ndo inadaiwa kwamba ndiye aliye.
Katika kuhakikisha jamii inawajali watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, mwenyekiti wa halmashauri ya mji mdogo wa Bagamoyo Bwana Abdul Sharifu amezindua rasmi mfuko wao katika kata ya Miono wilayani Bagamoyo. Kwa mujibu wa mwandishi wetu Ben Komba, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Abdul Sharifu ameitaka jamii kulipa kipaumbele swala la watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu ili kuwapatia nafuu ya kupata baadhi ya mahitaji muhimu. Amesema kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, ameutaka uongozi wa kata kuanzisha mfuko maalum ambao utasaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kupata mahitaji yao ya kila siku.
Katika hafla hii fupi, lakini na madhumuni kwa ajili ya mimi kukutana na mayatima ili nipate kula nao pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko darasa la tatu, nikawa sina baba sina mama, lakini naambia ndugu zangu yatima wenzangu kwamba msikate tamaa, wala yatima kisha kwa yatima kwamba basi tena sina. Hapana, yatima ni kama mtu mwingine vile. Bana, utue moyo wako bana, kujiridhisha kwa Mwenyezi Mungu na imani. Msikate tamaa wala msijione kufikia kama baba nyinyi ni watu sasa mshakuwa watu ambao dhaifu sana. Hapana, yatima daima analelewa na Mwenyezi Mungu.
Yatima maisha yake anajua Mwenyezi Mungu, na kwa kujua Mwenyezi Mungu wako watu kama mimi bwana, wako wengine. Mimi nimeanza tu na sikuanza hapa Bagamoyo kule tayari shakana mayatima na kuna kamati nimeunda kule Bagamoyo bwana, na hii hapa na kama kamati yangu ya pili kana yatima kuwaunda. Lakini tunaomba tu leo kuungana nanyi nyinyi yatima kwamba mjijue kwamba nyinyi bado mko salama, bado jamii wanakusita kujua kama nyinyi bado mko salama, msijione wanyonge. Na jamii nyingine isachukue yatima hawa kama haba watu wa kusanya, hapana. Ni watu ambao sisi tukae kama binadamu kuandalia malezi kwa mazuri, ili nao jione kama wako na baba na wazazi wao wawili.
Naitwa Mwajuma Mohamed Kabelwa. Naitwa Mwajuma Mohamed Kabelwa. Mimi ni volunteer katika kijiji cha Kikalo. Nahudumia watoto walikuwa katika mazingira magumu, na watembelea nyumbani na kujua matatizo yao walikopo nayo, pamoja na kuongea nao wakiwa na mfano labda wakiwa na mawazo, naongea nao, nawapa moyo vile vile, pamoja na kuwashauri, kuwapa ushauri yani wale watoto pamoja na wazazi wao.
Je,
Watoto wale usaidizi na upata pale kijijini. Kwa sababu gani? Watoto wale wanatambuliwa kutoka kijijini kwenye ile kamati ya MVC, ndio inawafanyia utambuzi. Wakishawafanyia utambuzi na kujua mahitaji yao, basi tunakuwa tunawatembelea wale watu, nawatembelea wale watoto. Kwa watoto hao kwa hapa kijijini kwetu tulikaa kwenye kikao tukaazimia kila kaya kijijini kila mwezi iweze kuchangia shilingi 200, lakini mpaka sasa hivi bado haijatekelezeka.
Nimefarajika sana na Mheshimiwa Abdul Rashid Dhaoro, meya mji wa Bagamoyo, vile mwenyekiti wa wazazi, juu ya program zake za kuwasaidia watu mbalimbali. Leo kama hivi amewasaidia watu wa miono, mayatima hawa, ni jambo ambalo la kumshukuru sana kwa mchango wake ambao ameujitolea kwa watu. Ni mtu huyu kwamba mara zote amekuwa akifanya hivi na mara nyingi akifanya hivi. Ndugu mwandishi, mwenyewe unaweza kuona kwamba amefuatana na asasi mbalimbali na harambee ambayo ameendesha hapa kwa ujumla imeweza kwamba kupata kiasi cha milioni 4 taslimu pesa.
Kwa hiyo unaamini mfuko huu wa kuwasaidia watoto yatima utakuwa endelevu?
Kwa watu wa miono wenyewe wakitaka uendelevu, mfuko utakuwa endelevu, kwa sababu yeye ni kama dira, amefanya, amejaribu, ameanzisha, na umeona kwamba support ya wadau ambao waliomuunga mkono. Kwa hiyo kama watu wa miono watakuwa makini na utasimamiwa kwa vizuri, mfuko utakuwa endelevu na utazidi kupata support kubwa zaidi.
Hata hivyo, katika hafla hiyo mwenyekiti huyo alipata fursa ya kula chakula na watoto yatima hao na kuzungumza nao juu ya mambo mbalimbali yanayowasibu katika maisha yao ya kila siku. Mtazamaji, na sasa tuelekee Butiama. Mwandishi wetu Mukebezi Mutoka ametutumia taarifa inayosema kufuatia kuundwa kwa halmashauri mbili wilayani Butiama, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Butiama kimeanza mchakato wa kuchukua fomu za kuwapata wenyeviti wa halmashauri za Butiama na Musoma, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Musoma amechukua na kurejesha fomu ili kukitetea kiti chake. Akizungumza na TV Sibuka mara baada ya kurudisha fomu hizo, aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Musoma Gina Mugesa amesema kuwa iwapo atapewa ridhaa ya kuiongoza halmashauri ya wilaya ya Butiama, lazima atakuwa na uadilifu mkubwa ili kujenga heshima ya hayati baba wa taifa.
Aibu kubwa kama wilaya hiyo tunaenda kuiongoza bila uadilifu na watu wanakuja kutangaza, na itakuwa ni tangazo ambalo linapendezesha sana ndugu zetu waandishi wa habari kwamba Butiama ndiye naongoza huenda kwa wizi Tanzania. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tutabidi tukaze buti, tuifanye Butiama iwe sehemu takatifu kama ilivyo, na tusimamie fedha za wananchi kama tulivyokuwa tumeanza mwaka 2010.
Akipokea fomu zilizorejeshwa na mgombea huyo, katibu wa CCM wa wilaya ya Butiama Bi Messi Molel amewataka kufuata maadili ya chama sambamba na kampeni zao ziwe za kistaarabu na sio za kupakana matope, vinginevyo watakiangamiza Chama cha Mapinduzi CCM.
Naomba mtumie kanuni katika kuomba kura. Maadili ya chama myazingatie sana, naomba kura. Msifanye kampeni za rafu. Si ndio jamani? Kampeni zenu nataka kila nikisikia kampeni nisikie kampeni imefanyika ya CCM, sio ya upinzani. Mkienda kule msigombane, nyewe wote ni wana CCM. Mkienda kuomba kura kwa madiwani kule, ongeeni maneno ya kukijenga chama badala ya kukibomoa chama.